Meneja wa TRA mkoa wa kodi Pemba ambao rasmi umeanza Julai mosi mwaka huu 2022. Tumepata bahati nzuri ya kutembelewa na wenzetu kutoka idara ya walipa kodi, elimu kwa walipa kodi, ambao walikuwepo hapa kwa ajili ya kampeni ya kodi mlango kwa mlango, na lengo ni kuhamasisha wananchi na kuwapa elimu juu ya ulipaji kodi. Wageni wetu wameweza kutembelea wilaya zote nne na mikoa yote miwili ya Pemba, kwa maana ya kusini Pemba na kaskazini Pemba, wilaya ya Mkoani, Chake, Wete na Micheweni, mlango kwa mlango, kwa ajili ya kuhamasisha watu na kuwaeleza watu juu ya elimu ya walipa kodi. Na pia tumepata fursa ya kufanya semina na wadau wote wanaohusu na uingizaji bidhaa katika bandari zetu za Mkoani, Wete na Wesha, kwa ajili ya kuwapa kodi juu ya mambo ya forodha na hatua za kufanya na juu ya umuhimu wa kupambana na magendo na kupunguza magendo, na pia kufuata taratibu za forodha katika uingizaji wa mizigo katika kisiwa cha Pemba. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wenzetu hawa kututembelea katika mkoa wetu, na ni matarajio yetu baada ya elimu hii wananchi watapokea vizuri na inshallah tutategemea mabadiliko makubwa katika ulipaji kodi kwa hiari. Na semina hizi zinafanyika ili kupata elimu, kutokutumia nguvu, na watu wajisikie kulipa kodi kwa hiari kwa ajili ya maendeleo ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na kuitikia mwito wa rais wetu wa Zanzibar na rais wa Jamhuri, watu kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi na kwa maendeleo ya visiwa vyetu viwili. Tunataraji wananchi watu wamepokea vizuri kampeni hii na inshallah tunategemea mabadiliko makubwa baada ya elimu hii kwa wananchi. Kwa hiyo tuwashukuru na tuwaombe wananchi wote kwa ujumla watusaidie au washirikiane nasi katika kujenga taifa hili na kukusanya kodi ya serikali kwa maendeleo ya watu wenyewe binafsi. Kodi hizi zinarudi kwao, sisi ni wakala tu wao wa kuwakusanyia ili zikatumia kwa ajili ya maendeleo. Nawashukuru kwa.